Asante, asante sana, asante sana Rama, nimekupokea vizuri kabisa katika pambano hili la mashindano mpendwa ya YAMLE YAMLE Cup mwaka 2021, lakini mpira umeshaanza kwake Adam Khairi, chukua mpira ule taratibu kabisa kwake Idi Mbili. Idi Mbili anapiga mpira mbele ndani kule kwenda ndani kule, lakini gonga kichwa kule, lakini na kwa offside. Kibendera cha linesman kile kinaashiria kuwa offside. Anakamata mlinda mlango wa timu hii ya Guzoni FC Abdul Mahmud Abdul anaokamata mpira ule kwa uzuri kabisa. Naambia vijana wake sogeni mbele, anapiga mpira mbele kule, unagonga kichwa na Ibrahim Idi, anasogezea taratibu kabisa kwake Fahadi Ali. Fahadi Ali wa Guzoni, Fahadi anakwenda, Fahadi anakwenda, anakabwa kweli kweli kule na Rashid Saidi. Rashid Saidi anakwenda kwake Ibrahim Idi, anapiga mpira mbele kule, anakwenda kimbizia kwake Abdullahi Omar, lakini anakabwa kule kule, lakini anatolewa nje na mchezaji Makame Hassan anaotoa mpira ule, lakini bado hajatoka, anamsogezea pembeni kule, anamsogezea kwake Hasa Khairi. Hasa Khairi kwa mguu wake anapiga mpira mbele kule Guzoni kule, anakwenda kwa Abdul Ali, kwa Abdul Rahman kule, lakini anatolewa nje. Inakuwa nini? Mwamuzi anasemaje? Inakuwa ni kona. Kona inakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la timu ya Guzoni. Kipindi cha pili wako kusini wanapeleka kaskazini, na timu ya Dimani FC wao wanatoa kaskazini wanapeleka kusini, na kona hiyo inakwenda kuchongwa na mchezaji kule, tuangalie ni Saidi Ali Simai ndio anakwenda kuchonga kona hiyo kwa uzuri kabisa. Tuangalie kona hiyo kama taa za matunda. Watazamaji waliofika katika pambano hili ni wengi wengi kweli kweli. Saidi Ali Simai kwa mguu wake kule anapiga mpira mbele, agonga chonga kona ndani kule, lakini unachukuliwa kule na Rashid Saidi. Rashid Saidi kwa mguu wake kule anapiga kwake Mabadi Juma. Mabadi Juma anachukua mpira, Mabadi Juma anakwenda lakini vizuri kule na Idi Mbili anachukua mpira taratibu kabisa, lakini unatolewa nje. Naambia nini? Naambia piga mpira huo kuelekeza katika lango la timu ya Dimani FC. Aha. Anaambia haya vijana, piga mpira huo na kwenda kupiga jezi nambari ngapi? Tuangalie vizuri hapa. Anakwenda kupiga Salum Sanya, napiga mpira mbele, Salum Sanya anakwenda gonga kichwa, anakwenda namna gani kule, namna bado ana mpira ule, lakini bado ana kwenye lango kule, kwenda kule mara kule, bado mpira ndani kule kule, lakini wabatiza kule bado kule, namna gani anapoteza nafasi hawa Guzoni kule kwake Moli Kijuma, anamsogezea pembeni, gonga kichwa kule Mikidadi Heri, lakini ambao huo kichwa kile kinakuwa hafifu mno, lakini ameambiwa amefanywa foul, mpira upigwe kuelekeza katika lango la timu ya Guzoni. Mpira anakwenda kwa kasi sana hapa, anakwenda kupiga mpira ule ni Ibrahim anapiga pembeni kule kwake Anol Steven, amsogezea taratibu kabisa kule, anakaa vizuri kule kwake Ali Haji. Ali Haji achukua mpira ule, Ali Haji anakwenda kule, Ali Haji lakini anakaa vizuri Idi Mbili apiga kwa mguu kwake, anapiga mpira ndani kule, lakini unatolewa kule, anakaa vizuri kule Rashid Saidi achukua mpira, weka kwenye gamba la kifua kwake Ramazani Abdallah. Ramazani Abdallah kwenda, Ramazani Abdallah kwenda, Ramazani Abdallah akaa vizuri kule kwake Ibrahim Idi, wapi apeleke mpira taratibu kabisa, nini, offside. Offside, kibendera cha linesman kile kinaashiria kuwa Abdullahi Omar amekuwa offside. Watazamaji kama nilivyokuambia ni wengi wengi kweli kweli hapa kiwanjani. Anakwenda kupiga mpira ule Ismail Abdallah. Lakini anakwenda kupiga sasa Salum Sanya, jezi nambari 13 kwa mguu wake wa kulia, napiga mpira mbele kule na konga kichwa kule kwake Mugri Kijuma, lakini unaambua nini? Anaambua piga hii, inakuwa ni foul, inakwenda kupigwa kuelekeza katika lango la timu ya Dimani. Si mbali sana na lango lile la timu ya Dimani FC. Kama wale kidogo na nguvu za miguu, basi ndio hiyo nafasi hiyo. Kina Enza Juma Kidishi, Amura Azizi Kijeba, mchezaji kama walikuwa zamani sana, nafasi kama ile potezi sana. Sasa tuangalie naye anakwenda kupiga, yupo Salum Sanya ndio anakwenda kupiga mpira ule. Kijana mmoja kidogo mrefu wake anakwenda, lakini anakwenda anapiga. Haya wasikilizaji, hey. Haya wasikilizaji, kumekucha au kumepambazuka katika kiwanja hichi cha Magirisi Arena. Guzoni wanapata bao hapa. Guzoni wanapata bao.
Goli ambalo limefungwa na mchezaji Makame Hassan baada ya shuti ile iliyopigwa, free kick ilikuwa nzuri kabisa na mpira ule ukajaa kwenye lango ikamshinda Ali Saidi Hamza, mpira ule ukajaa kwenye nyavu. Guzoni goli moja na Dimani hawajapata kitu. Mpira shuti kali sana hapa, washabiki wametulia kweli kweli, ile shuti iliyopigwa basi hey, mlinda mlango kule, lakini unatola bado hajatoka kule kwake Ibrahim Idi. Ibrahim Idi anakwenda kwa mguu akapiga mpira mbele kule, achukulia mpira ule kwake Ali Haji, lakini anakaa vizuri kule Fahadi, anapiga mpira mbele kule tena gonga kichwa kule kwake Makame Heri. Makame Heri achukua mpira ule akimbizia taratibu kabisa kule, achukua mpira ule kwake Amnual Abed, achukua mpira pembeni kule kwake Ndalo Steven, lakini akumbana kule jezi nambari kwake Abdullahi Omar, achukua mpira kwa mguu anapiga mpira ndani kule kwenda kule kule, lakini unakuwa mwingi unatoka nje, inakuwa nini? Mwamuzi anasema inakuwa ni kona. Kona inakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la timu ya Guzoni FC ambao kona anapata. Aha. Tuangalie kona hiyo kama itazaa matunda. Guzoni anaongoza kwa goli moja, Dimani hawajapata kitu. Mabadiliko anatendeka hapa, anampumzisha nani Guzoni? Tuangalie, tutakwambieni baadaye. Anaingia kule ndani kuongeza nguvu. Nachonga kule ndani kona kule, lakini anatolewa kule kwake na ule Juma. Amsogezea taratibu kabisa kule kwake Asaheri, achukua mpira Asa anakwenda kule kwake Mudriki Haruna. Mudriki Haruna anasukumwa, anaambua mpira upigwe kuelekeza katika lango la timu hii ya Dimani FC. Anakwenda kupiga mchezaji kule Salum Sanya, jezi nambari 13 kwa mguu wake kule, anapiga mpira mbele kule na gonga kichwa kule na Ibrahim Idi, sigezea tara kwake kule Abdullahi Omar, anapiga pembeni kule akabwa kule kweli kule na Ismail Abdallah, amsogezea taratibu kabisa kwake Ramadhani Abdallah, Ramadhani Abdallah kule, Ramadhani Abdallah kule kwenda ndani kule kwenda kule pembeni kwake kule Abdullahi Omar kule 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 anapiga mpira ndani kule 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 kule, lakini anakamata vizuri kabisa kule Abdul Mahmud Abdul anaokamata mpira ule kwa uzuri kabisa kwa mguu wake wa kulia, anapiga mpira mbele kule, gonga kichwa kule Mabadi Juma. Mabadi Juma anakwenda, lakini Salum Sanya anaondosha mpira ule kwenye hatari. Kwa mguu wake anachukua mpira jezi nambari 7 kwa Fahadi Ali, unampoteza mpira ule, anamsogezea kule kwake Mikidadi Heri. Mikidadi Heri wa timu ya Dimani anapiga mpira mbele kule, kaa vizuri kule kwake Abdullahi Omar, anapiga mpira mbele kule kwake Steven, sema kwenda Steven, lakini akubana kule, bado ana mpira ule taratibu kabisa, nao anazunguka wapi apeleke mpira ule, anamsogezea kule kwake Ndolo Steven, lakini akaa vizuri kwake kule Ali Haji, Ali Haji lakini anaondosha mpira ule kwenye hatari, unatolewa nje, inakuwa ni wakurushwa. Mpira unakwenda kwa kasi sana. Dimani hawajapata kitu, Guzoni anaongoza kwa goli moja. Aha. Napiga kona ndani kule, lakini vizuri kachukua jezi nambari 6 mgongoni kwake Saidi Ali Ismail. Saidi Ali Ismail chukua mpira pembeni kule, amsogezea pembeni kwake Mabadi Juma. Mabadi Juma amsogezea pembeni kwake Abdullahi Omar, lakini akabwa kule na Mikidadi Heri, lakini Mikidadi Heri kwa mguu kule anapiga mpira mbele kule kwenda kule kwenda kule, unafukuza lila mlango kule. Goalkeeper Abdul Mahmud Abdu anaokamata mpira ule. Aha. Mabadiliko yanatendeka hapa kiwanjani. Dimani anafanya mabadiliko, tampumzisha nani tutakwambieni, anaongeza kule nguvu. Ngoja tuangalie jezi nambari ngapi anampumzisha, na anaingia jezi nambari 4 mgongoni, anaingia ndani. Aha. Haya. Kwa mguu wake kulia Salum Sanya anapiga mpira mbele kule, gonga kichwa kule pembeni kule kwake Ibrahim Idi. Ibrahim ni kwake kule kwake pembeni, achukua mpira ule kwake Fahadi kwa mguu, lakini unatolewa nje, inakuwa ni wakurushwa. Na kwenda kurusha kuelekeza katika lango la timu ya Dimani FC. Na anakwenda kurusha jezi nambari 5 mgongoni. Ni Makame Hassan ndo anakwenda kurusha mpira kwa mguu wake, anarusha ndani kule, gonga kichwa kule pembeni, akaa kule Kalmudrik Juma anamsogezea taratibu kabisa kule kwake Asa Kheri, achukua mpira lakini akimbizia kule kwake Makame Hassan, anapiga mpira mkubwa Makame Hassan, lakini unatolewa nje, inakuwa ni wakurushwa. Mpira unakwenda kwa kasi sana. Dakika hii cha kipindi cha pili, Guzoni goli moja na Dimani hawajapata kitu.
Lakini unatolewa nje na mbwa mpira upigwe kuelekeza katika lango la timu ya Dimani, na anakwenda kupiga ni anakwenda kurusha Makame Hassan, na anakwenda kurusha mpira ule. Sharushwa pale, anamsogezea Makame Hassan. Makame Hassan achukua jezi namba 6 kwake Saidi Ali Ismail. Saidi Ali Ismail achukua Saidi Ismail anakwenda Saidi Ali Ismail anakwenda kwa Saidi Ismail, lakini kibuyu kinalia. Anaambia mpira huo upigwe kuelekeza katika lango la timu. Alikuwa anaondoka ule Saidi Ali Ismail, jezi nambari 6 mgongoni, lakini akakataliwa hapa, ikafanywa foul. Mpira unakwenda kupigwa kuelekeza katika lango la timu ya Dimani, na anakwenda kupiga jezi nambari 15 ndio anakwenda kuchonga kupiga faul hiyo. Abdul Al ndio anakwenda kupiga kwa mguu wake wa kulia, bado anapiga lakini anatoka nje kule, inakuwa ni goal kick. Alipiga shuti hapa lakini mpira ule unatoka nje, inakuwa ni goal kick. Anakamata mlinda mlango wa Dimani Saidi Ali Hamza kwa mguu wake wa kulia, anaambia vijana wake sogeni mbele. Apiga Mudrik Juma, ni wagonga kichwa kwa kuchukua mpira ule kwake Mikidadi Khairi. Mikidadi anakwenda kule pembeni, kaa vizuri kule Idi mbili, Idi mbili anakwenda, Idi mbili anakwenda kule, lakini bado kule unamzidi kima, anakwenda kule jezi namba kwa mkimbizia kule Abdullahi Ali, lakini nini, unaambia mpira upigwe kuelekeza katika lango la timu ya Dimani. Aha. Mpira umekwenda kwa kasi sana hapa kiwanjani. Watazamaji waliofika katika pambano hili ni wengi wengi kweli kweli. Mashindano haya ya Yamle Yamle Cup mwaka 2021 ambayo tunakuwa moja kwa moja katika kiwanja cha Magirisi Arena. Anakwenda kurusha mpira ule Makame Hassan anamsogezea Makame Hassan akiwa anasukumwa, mpira upigwe kuelekeza katika lango la timu ya Dimani. Aha, na anakwenda kupiga ni Makame Hassan. Makame Hassan ndo anakwenda kupiga mpira ule. Na angalia au sikiliza kupitia 97.7. Makame Hassan jezi nambari 5 mgongoni, naambia vijana wake sogeni mbele. Kwa mguu wako kule anapiga pira ndani kule kwenda ndani kule kule bado kule, lakini bado unatoka kule, bado hajatoka kule, lakini kimbizia kule kwake Ismail Abdallah. Ismail Abdallah kwenda, Ismail Abdallah kwenda kule guzoni kwenda kwa piga piga pira mbele kule kwenda, lakini unakuwa unamzidi kima, unatoka nje, inakuwa ni goal kick. Aha, akamata mlinda mlango goalkeeper huyo wa Dimani FC Saidi Ali Hamza. Anakwenda sasa kupiga Mudrik Juma, anapiga mpira mbele kule, chukua mpira kwake Uledi Juma. Uledi Juma achukua mpira taratibu kabisa kule, lakini unamwarusha mpira ule, anarusha Mikidadi Kheri. Mikidadi Kheri anarusha, bado hajarusha mpira ule, anaambia vijana wake sogeni mbele, anarusha mpira mbele kule, anamsogezea kwake Fahadi Ali. Fahadi Ali kwenda sasa guzoni, guzoni Fahadi Ali kwenda kule pembeni kwa vizuri kule kwake Mabadi Juma. Mabadi Juma kwenda kwa vizuri, Mabadi Juma kwenda kwa Steven, Emmanuel Steven kwenda kwa Steven kwenda kule pembeni kwake Abedi akaba kweli kweli kule, akimbiza Ramadhani Abdallah, Ramadhani Abdallah kwenda, Ramadhani Abdallah kwenda, Ramadhani Abdallah kwenda kule, Ramadhani Abdallah kwenda, lakini tolewa nje kule na Idi mbili anatoa mpira ule, inakuwa ni wakurushwa, bado hajatoka kule, lakini usharushwa kule ndani kule, lakini bado unatolewa nje tena kule. Inakuwa ni goal kick. Anakamata mlinda mlango kule wa Guzoni Abdul Muhammad Abdu anaokamata mpira ule. Wale jamaa zangu kule sehemu mbalimbali ambao wanatufuatilia vizuri mashindano haya ya Yamle Yamle Cup, basi tuko vizuri kabisa katika kiwanja hichi cha katika kiwanja hichi cha Magirisi Arena. Unatolewa nje kule, inakuwa ni wakurushwa, inakuwa ni wakurushwa kuelekeza katika lango la timu haya Rama.
Suleiman yule ambaye aliweka kifiji kwa kapteni wake Makame Hassan, lakini mwamuzi anasema hapana, mpira umetoka.
Tuendelea tena katika kesho ni tarehe 9
Leo kocha kwa haribu mpira kubangua.
Uwanja huu wa Magirisi Arena, lakini katika viwanja vya Amani A pale Amani nje, JKT Academy pamoja na Mtende City majira ya saa 10.
Timu pamoja na Rashid Ali pale.
Tuwakumbushe tu kwamba kesho tutakuwa tuna michuano miwili hapa Magirisi Arena pamoja na pale Amani Basi.
Amepiga cross Rashid Ali, lakini mabeki wamekataa kwa sababu tactics ya kiwanja sehemu
Asante, asante sana Rama anakwenda mpira, anachukua mpira kwake ndio of Steven achukua kwa mguu anapiga mpira mbele kule kwenda ndani kwenda kugonga kichwa kule, namna gani hawa amsogeza pembeni kwenda kwa lakini ondosha mpira ule kwenye hatari kule, anamsogezea kwake Ali Haji, Ali Haji anakia kwa vizuri kule kwake Mikidadi Heri, Mikidadi Heri achukua mpira ule, Mikidadi Heri achukua mpira ule wa Dimani FC anamsogezea kwake Mabadi Juma, Mabadi Juma anakwenda, Mabadi Juma anakwenda kule kaba kweli kweli kule na mchezaji huyu kwake Idi Mbili, Idi Mbili achukua mpira, Idi Mbili achukua mpira kwake Ibrahim Idi, Ibrahim Idi anazunguka, Ibrahim Idi anakaa vizuri kwake Makame Hassan, Makame Hassan anakwenda kwa ndani kwa kona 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 inakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la timu ya Dimani. Alikuwa Abdullah Rahim Ali alikuwa anatoroka defense ya timu hii ya Dimani, lakini kona akautolewa mchezaji huyu Rashid Saidi akaona bora lawama akautoa mpira ule, ikakuwa ni kona. Rashid Saidi anaambia sasa kona hii inakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la timu ya Dimani ambao kipindi cha pili wako kusini na mchezaji yuko chini pale wa timu ya Guzoni FC kidogo amepata maumivu. Aha. Haya. Haya, mpira anarusha, anachonga kona ndani kule kwenda kule gonga kichwa kule pembeni kule. Anamsogezea pe kwake Asaheri, achukua mpira ile Asaheri, Asa anachukua kwake Midriki Haruna, Midriki Haruna kwenda kaa vizuri kwa Rashid Saidi, Rashid Saidi anakwenda, Rashid Saidi anakwenda, Rashid Saidi kwake Ibrahim Idi, Ibrahim Idi wa Dimani anamsogezea mpira kwenda kule ndani kwake kwa Andor Steven, Steven anakwenda kule, mpira anakwenda kwa kasi sana kwake namna ya Bedi anakwenda kule bela bela kule kabwa kule kweli kule, lakini una kichwa kile kwenda bado anakwenda kule mnano gari kule, lakini watolewa nje, inakuwa nini? Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasemaje? Hamza na kwenda kurushwa, unakwenda kurushwa kuelekeza katika lango, ni fauli ile. Inakuwa ni kona, inakuwa ni kona, inakuwa ni kona, inakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la timu ya Guzoni. Tuangalie kona hiyo kama itazaa matunda. Kipindi hichi cha pili anachonga kona ndani kule, lakini bado kule kwenda kule kwake Abdullahi Omar apiga mpira mbele kwa lakini kaa vizuri, ondosha mpira kwenye taarifa hadi amsogezea taratibu kabisa kwake Mikidadi Khairi, Mikidadi Khairi kwenda kule, lakini namna gani kule unatolewa nje kwa pembeni kule kwake Anna Steven amsogezea pembeni kwake Abdullahi Omar, Abdullahi Omar azunguka wa Dimani anapiga mpira mbele kona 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 kona, inakwenda kuchongwa kuelekeza katika lango la timu ya Guzoni. Kipindi hichi cha pili mpira kidogo umechangamka kweli kweli hapa kiwanjani.
Pale hapa kwa timu ya Guzoni, kwa sababu moja kati ya kubwa ambayo anapeleka mashambulizi hatari kwenye timu ya Guzoni.
Aha.
Wasipomchunga mchunga tunaweza tukaongelea mambo mengine. Kuna mchezaji yuko chini hapa Abdurrahim Ali, na tunaona watu wa huduma wameambiwa kuingia uwanjani kwa ajili ya kuangalia usalama wake.
Asante, asante, asante sana.
Na kuna mabadiliko hapa takwambia ni nani ambaye anatoka, ambapo Dimani FC pamoja na Guzoni wakiendelea kusakata kabumbu. Mpira ni 1-0 hapa, Guzoni wanaongoza. Tumesema tayari golikipa Abud Mohamed ameshaiweka na anakwenda kupiga sani ya mjuzi wake hapa, amepiga moja ndefu katikati ya kiwanja, inakuwa ni nyepesi na wanaijibu vizuri hapa kwa Ndalo Steve. Ndalo Steve, lakini bado imekataliwa ile moja Guzoni, bado anaumiliki pale Dimani FC pembeni ya kiwanja ambapo ni Rashid Said. Rashid Said anapiga moja ndefu huku kwa inakuwaje? Hey! Ali Haji yule yule mchezaji wake ambaye alisema achunge kwa umakini sana. Tumemuona akiwa na madhara sana kwenye lango la timu ya Guzoni, na hatimaye ameweza kupiga mpira huu wavuni. Tunaona wachezaji
Moja kwanza.
amesongwa na timu zote mbili.
Kamata bado. Umeme umezimwa.
Adil
Wewe kamata umezimwa.
namba 6 mgongoni yule.
Umeme umezimwa.
Wa mwanzo.
Uledi Juma namba 6 mgongoni iko namba 6.
Si Saidi Ali Ismail.
Saidi Ali Asmai.
Kwani Rasmeni kule kwa hajaona yao?
Yule kashangaa amemweka nje.
Si goli kumbe.
Dogo hodari sana lakini hapo kati ndo utamuona
Timu gani namba yule?
yule. Yule anakaa wapi yule Nyamanzi?
Acheza timu gani kwa nje?
Nje. Nje gani? Ah, wanakwambia alikuwa amemweka nje benchi. Ulienda ule mwanangu. Yule katoka nini tu nini ZBC watu Mapinduzi Cup.
Ah, okay.
Mchezaji bora bwana.
Ndio pale sio?
Yule dogo yule mfupi yule. Ndio mchezaji bora yule Mapinduzi Cup.
Ah, yule mkali ati. Ah, shamjua yule.
Fundi hatari yule.
Ah, mkali yule.
Wala mjini alicheza.
Wapi?
Kusini. Mkoa Kusini.
La ile kule ya Dimani ile.
Oh, lile.
Magharibi S ni magharibi wapi?
Sasa hivi wanacheza wa Dimani.
Sasa yule akikaa kati yule
Dimani GUZONI. Dimani.
Kampasua pale yule. Kwenye jicho kampiga pale.
Ana kadi refa.
kampiga helo.
Baadaye baada ya kufuatilia kwa viongozi wa shirikisho la soka Zanzibar ZFF,
Sijui jezi nambari ngapi sasa. Maana naona moja tu.
Ehe.
lakini pia kufuatilia kwa upande mwingine katika mtandao wao CAF, hatujaona taarifa yoyote kuhusiana na hilo, na uzuri zaidi tumeona kwamba vilabu ambavyo vinawakilisha Zanzibar katika mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao mwaka 2021-2022, timu ya KMKM na timu ya Mafunzo bado zipo katika orodha.
Hizo namba zile hazionekani vizuri.
Kwa hiyo CAF hakuziondosha. Kwa hiyo mimi naona ni taarifa tu ambayo si ya ukweli, na sijui lengo hasa la
Si ni yule kule au vipi? Dirama si yule kule.
Nani?
Yule afanya nini faul yule?
mtu ambaye aliandika taarifa hii, lakini hicho kitu hakipo.
Yule Toli, yule Toli.
Na
Yule au yule kule.
Toli huyo finish center.
Zanzibar kweli iliwahi kuondoshwa katika wanachama wa CAF,
Toli yule alikuwa namba ya mwamuzi.
Ndo namwangalia.
na kwanza ilikuwa ni Julai 21, 2017 Zanzibar iliondoshwa katika wanachama wa kudumu wa CAF, na Zanzibar
Nataka akisogea karibu niangalie jezi yake.
Sikia turevolia kile.
ilikuwa ni mwanachama wa 55, ambapo alipewa nafasi hiyo ilikuwa ni Machi 16, 2017. Kwa hiyo baadaye ilichukua takriban siku 128 tu, yani tangu Machi 16, 2017 hadi Julai 21, 2017, ambapo Zanzibar ilinyang'anywa wanachama wa kudumu wa CAF. Kipindi kile Rais wa Shirikisho la Soka Afrika CAF alikuwa ni Ahmad Ahmad. Na baada hapo Zanzibar ikaendelea kutumia nafasi yake ya wanachama shiriki, ambayo hiyo inaendelea kutumia na ndio ambayo inawapa nafasi Zanzibar kushiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa kwa vilabu. Kwa hiyo ile nafasi ya wanachama shiriki yani bado inaendelea kutoa nafasi associate member. Kwa hiyo bado Zanzibar inapata fursa kwa upande wa vilabu. Kwa upande wa taifa haipati nafasi ndani ya shirikisho hilo, na ndio maana kunatumika kwa pamoja kama ni Tanzania. Lakini kwa upande wa vilabu Tanzania bara wanatumia vilabu vyao, wanapewa nafasi zao mbili kikawaida, yani klabu bingwa moja na shirikisho moja. Halikadhalika na Zanzibar na sisi tunapata nafasi zile zile kama ambazo nchi nyingi wanazozipata. Kwa hiyo hata ukienda katika website yao CAF, bado Zanzibar tayari ishapeleka majina ya vilabu vyao ambavyo vitashiriki mashindano hayo kwa msimu ujao, yani mwakani. Na ni KMKM ambao ndio mabingwa watetezi pamoja na timu ya Mafunzo ambao ni mabingwa wa kombe la FA au tunaita ZFF Cup. Kwa Kwa hiyo hizo taarifa sio za kweli, hakuna taarifa rasmi kupitia email za ZFF, hakuna barua yoyote au hakuna taarifa yoyote kwamba labda wameambiwa au wamepewa taarifa kwamba Zanzibar itakuwa imeondoshwa kwenye wanachama shiriki. Kwa hiyo wanachama shiriki bado uko pale pale na vilabu vyetu vitaendelea kuwakilisha Zanzibar katika mashindano ya kimataifa, nazungumzia kombe la klabu bingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Si msemaji wa shirikisho, lakini nazungumza kama ni mdau wa soka hapa Zanzibar. Na miongoni mwa malengo yao kuhakikisha kwamba Zanzibar nayo inapata nafasi na wapo katika mchakato huo. Bila shaka sasa hivi rais mpya wa ZFF Abdulatif Ali Yasin anajipanga kuunda kamati zake ambazo zitamsaidia kazi au zitamsaidia majukumu ambayo amepewa na kuhakikisha kwamba soka la Zanzibar linapiga hatua, kwa sababu mifano iko mingi. Kuna baadhi ya nchi zipo katika sehemu kama ya muungano, lakini zinajitegemea na zipo zina wanachama rasmi wa shirikisho au wa FIFA wa CAF. Kwa hiyo bila shaka mchakato naye mazali Zanzibar iliwahi kupewa wa wanachama, kwa nini isiweze kurejeshewa tena? Kwa hiyo inawezekana rais alopita kabla ya Ahmad Ahmad Issa Hayatou aliwapa nafasi katika kikao kile kilichofanyika Addis Ababa kule nchini Ethiopia mwaka 2017, ilikuwa ni Machi 16 bila shaka. Kwa hiyo Ahmad Ahmad amekuja akaiondosha pamoja na kamati yake. Bila shaka pengine kama watajenga hoja za msingi inawezekana wakarejeshwa tena, na ndio Wazanzibari wengi wana tamaa au wana matumaini kwamba tukipata nafasi hiyo soka la Zanzibar litasonga mbele, lakini pia fursa, tunapokuwa na chama rasmi tutapata nafasi nyingi, fursa zitakuwa nyingi, kwa sababu kila nyanja nafasi Zanzibar itakuwa napata, mfano waamuzi, mfano soka la vijana tutakuwa tunashiriki na sisi tunagombania kuingia kombe la labda mfano kwa upande wa Afrika, kombe la dunia tutakuwa tunagombea, tutagombea kuingia kombe la dunia, hali kadhalika na nafasi nyingine. Kwa hiyo ni fursa kubwa, na Wazanzibari ndoto yao kuona kwamba wanapata nafasi ya kuwa mwanachama rasmi wa shirikisho hilo la soka barani Afrika CAF. Asante sana.
Mnyonge mwenzangu umeona huyo? Abubakar.
Ha?
Mwenzangu huyo. Mwambie mtangazaji mnyonge mwenzangu umeona?
Nilikwenda kwenye harusi hiyo, alafu kamera ikaniishia chaji. Ya harusi inabidi nimwambie tucheka nini, kumbe na rekodi hewa. Kwa mfano umwambie kama umeishiwa bana atakusema kutafuna.
Nifurahi kukuona eh? Asante. Kama
Aya mbele yangu.
Ya.
Mama charudi.
Pokea, mwambie ana kazi.
Yaani kama kuna phone bana.
Angalau hivyo karudisha posti. Nimepiga simu kuna vipi huko bana.
leo uwanja uko vizuri kidogo.
Uwanja. Hali ya hewa nzuri, labda wachezaji wale wanajisikia raha.
Kupata maji maji kidogo.
Wachezaji wanajisikia raha. We. Football. We. Football. Achia basi we.
Tena weka chumba basi.
Na yupo Kisandu hapa, yupo. Atanipe moka siai kanambia ziko moka atanipa kama hivi nyumbani.
Hivi fanya kwa bwana tubare kwa hewani.
Asante. Wewe ishu zako hizo wewe. Abubakari, Abu.
Sema. Oya, kwa mwenyewe yuko pale na wewe kaa.
Alikuwa mpira Karume hapa rais Abubakari Abdalla. Wa nchi.
Oya, kwa hakika. Iwa. Ala kwa hewani wewe. Ili ndio kama
Niwepo.
tangazeni basi mpira usende ukavu. Tangazeni, tangazeni. Nasikia kuchekesha watu hao. Pamoja na fani yake.
Asante, asante sana Kasba, tumeweza kupokea vizuri tu kabisa katika uwanja huu wa Magirisi. Bado hapa hakuna mabadiliko yoyote ya mchezo huu isipokuwa bao ni lile lile moja kwa kikosi hapa cha vijana hawa wa Guzoni, na kumbuka mchezo umebadilika tofauti na mwanzo. Vijana hawa Dimani wamekuja kwa kasi kabisa, alafu naona wenzangu Abubakar Kisando anacheka hapa, Rama na Suleiman kulikoni. DJ Fadha naye anapita hapa akiwa anaweka hali ya usalama vizuri. Haya, vyema kabisa naam. Bado vijana wamekuwa wakijaribu ku penetration vizuri kabisa kuingia katika lango la kikosi cha vijana hawa wa Guzoni. Mwamuzi wa kati kama ilivyo kawaida hapa ni Hamza. Hamza ndiye mwamuzi wa kati na lilifungwa goli hapa, lakini lilikuwa lina utata kiasi fulani. Lakini assistant referee kasema kwamba ni sio goli halali, sio goli halali kabisa. Mwenzangu Saidi hapa, Said Juma anapitia pitia usikivu koje hapa wa mtanange huu jinsi unavyokwenda hapa uwanjani. Mzee Yusuf naye anapita hapa, Mzee Yusuf Mapesa alete hapa baadhi ya taarifa. Unaonaje tangu kidogo tu?
Mchezo mzuri Abdalla Busara. At least Dimani sasa hivi anacheza vizuri na wanajaribu kutengeneza nafasi ambazo ni za kosa kosa.
Ala rama kumanyia tu wewe pumbavu ni wewe. Bado kantangaza TV. Bado basi hapa uwanjani kwa bila mchezaji jezi yake namba 5 mgongoni. Makame Hassan. Weka katikati. Ndani kwa namna gani kwa nini? Kwa beki hapa wa kikosi hiki cha vijana hawa makini kabisa wa Guzoni, jezi yake namba 6 mgongoni anaitwa Saidi Ali ambaye ndiye alikuwa pale anachukua mpira ule. Saidi Ali ndiye ambaye alikuwa anachukua mpira ule. Kumbuka ndio michuano ya YAMLE Cup inaendelea hapa kwa uwanja huu. Kumbuka kesho viwanja vya Amani, uwanja hapa Magirisi na mengine taweza kutumika. Saidi Halaiki ni daktari mashuhuri hapa. Saidi Halaiki daktari mashuhuri huyu alikuwa mchezaji wa Mesuka wakati wa miaka ya nyuma.
89 90 huko alikuwa mchezaji wa Misuka ya pale Mahonda. Mashabiki wametulia tu kuangalia mchezo unavyoendelea kuchezwa hapa. Lakini tunachokiona kwamba tayari vijana wa Guzoni wakiwa wanaendelea kuongoza kwa 1-0 na vijana wa kikosi hiki cha Dimani FC na wao kwamba wako nyuma, lakini wanacheza kweli kweli sasa hivi kipindi hiki cha pili, cheza kweli kweli.
Sasa hivi jioni vibadia badia.
Haya, vyema kabisa. Mlinda mlango kule kikosi cha Guzoni FC. Guzoni FC, tuwe nao vijana bwana. Haya, tuwachukulie sharubaru vijana hawa. Vyema kabisa kule ni foul inakwenda kutoka lango la vijana wa Dimani FC. Naingiza pale Asa Khairi. Nini? Hapana, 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 sio goli. Unaelekea wavuni mpira ule. Asa Khairi alipumua bonge la shuti kule. Haya, wanawahi vijana wa Dimani FC.
Abdalla Musa, ni kosa ambalo linda lango alishawahi kulifanya katika dakika za awali likaja likasababisha goli, na ndio kitu ambacho pia tunakishuhudia hapa kikitaka kujirejea tena baada ya kuweza kucheza mpira na kisha kumponyoka. Sasa sijui linda lango huyu leo ana nini? Abdalla Musa, endelea.
Shukrani sana, shukrani sana Suleiman. Napiga mpira mbele kabisa, gongo kichwa pale na Uledi. Na tena mbele huku sasa. Narejeshwa hapa na Abdullahi Omar wa kikosi cha Dimani. Piga ndefu kule, shuti nyoka. Kuna nyoka mmoja kule Pemba, wenyewe wanamuita maarufu kabisa, jina lake mashuhuri Gangawira, lake liko hivyo. Sasa anakuwa anaruka ruka kweli kweli, ni shuti lile kubwa kabisa kule. Mpira unatoka nje huku na unakwenda kuelekeza kurushwa katika lango la kikosi hiki cha vijana hawa Dimani FC. Ageuka pale mchezaji Fahad Ali yule, inakuwa ni foul. Mwamuzi Hamza anasema foul ipigwe na ielekezwe katika lango la kikosi cha vijana hawa makini kabisa wa Dimani FC. Nani anakwenda kupiga mpira? Yuko pale Uledi pamoja na Makame Hassan. Makame betu ndeni, sogeni kidogo. Yuko na Fahad Ali. Naingiza ndani kwa koma beki wa Dimani vizuri kabisa. Nyingine hiyo naingia Guzoni namna gani? Wanaweka ndani, mwaga maji mazito mazito kule namna gani kule, inakuwa ni goal kick. Kwa ni goal kick hapa. Inakuwa ni goal kick kutoka kwenye lango la kikosi hiki cha vijana wa Dimani FC. Ameshapiga pale Abdi Omar kwa Kindalo Steven. Na wacha pale azungukwa kwake Ismail Abdallah. Bado anayana nyang'anya tena pale na Ibrahim Idi anakamata mlinda mlango wa Guzoni hapa, anaitwa Abdul Muhammad. Abdul Muhammad. Naam. Vyema kabisa. Asante. Bado kule tunaambia mambo hayajawa sawa. Sasa mambo tayari yameshakuwa sawa kwa wenzetu wa radio, tuko pamoja hapa na TV sambamba tukitangaza mtanange huu. Elewa kwamba kwa muda mrefu tu mtuwie radhi kutokana na tatizo la hitilafu ya umeme. Guzoni moja, Dimani FC bado hawajapata kitu. Napigwa mpira kati, unyolewa kichwa vizuri na Fahad Ali pale. Fahad Ali vizuri kabisa kule sasa. Naam, piga mpira moja mbele kule. Piga mbele kabisa kule mpira ule. Natoka nje na anakwenda kurusha kuelekezwa katika lango la Dimani FC. Msharawe pengine wakati huu tena kishapanda gari kuelekea Ndijani, sababu hali ya hewa sio nzuri, naweza kuruhusika. Kuna mawingu mawingu haya. Huu mwezi wa saba, mwezi wa sita tulimalizia baridi. Sasa bila shaka tena tunamalizia na mvua mvua za baraka hizi. Haya, inakuwa ni foul hapa, inakwenda kupigwa kuelekezwa katika lango la vijana hawa wa Dimani FC. Hawa ni wanagenzi wa michuano hii, lakini hawajaruhusu magoli mawili wala matatu hapa. Wekwa ndani kule, cheza vizuri kabisa hapa wachezaji wa kikosi hiki cha Dimani. Inakuwa ni foul hapa. Inakuwa ni foul.
Kwenda kupiga vijana hawa wa Dimani Matege huyu Alhaji Haji kwa ndani pale kabisa, jezi yake namba 9 mgongoni, na mpira umekwisha, na mpira umekwisha. Dakika 90 za mtanange huu zimemalizika hapa katika uwanja huu wa Magirisi. Mwamuzi Hamza amechezesha mchezo wa leo vizuri kabisa. Katika mchezo wa leo hakuna zile purukushani za hapa na pale. Katika mchezo wa leo hatuyaona kama kuna malalamiko makubwa ya mwamuzi kama kachezesha vibaya, lakini mchezo umekwisha hapa. Ni vijana wa Guzoni wameshinda bao 1-0 dhidi ya Dimani FC. Mashabiki wanamwelekea pale mwamuzi kuzungumza hapa pale, lakini mwenzangu hapa Ramadhani Mohamed Rama Boy na Suleiman Boy wapo wanafanya mambo hapa. Rama kwako, alafu utarejesha moja kwa moja kwa Kasba Mahmud.
Hauna nini?